Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Joseph Asamba.
Salala.
Haya, nataka kuongea kwa mada ya Vision 2030. Mambo ya Raphael Tuju hiyo sitaongelea kwa sababu tumezungumza sana, na hata wewe mwenyewe mwenye uko hapo unajua Raphael Tuju alijikidnap, na hata wote kama anakuambia alienda kuona Raphael Tuju, ameenda last week kwa sababu ya ile sympathy Tuju alikuwa anawataka. Sasa wakati Tuju alikuwa ana enjoy life, he could not consider them. Lakini wakati amepata shida ndiye akaanza kuitaita watu ati sasa kuja tunakaa na huyu, nakaa na huyu, nakaa na huyu. Hiyo ukora ya wanasiasa mimi sipendangi. Na hii ukora ati mwanasiasa akifanya makosa akitaka kushikwa anaogopa cell. Anadanganya yeye ni mgonjwa, baada ya kwenda cell anaenda hospitalini. Hii ndio ukora wanasiasa wametujengea. Nataka kusema mambo ya Vision 2030. Generally, Vision 2030 inamaanisha ya kwamba equal distribution of resources across the country, equal and sustainable distribution of resources across the country. Na hiyo maneno between 2013 and 2022 haikuwa inafanya kazi. Viongozi ambao under the leadership of President Uhuru Kenyatta, there was no equal distribution of resources across the country. There was no equitable distribution of resources and sustainability. And that is why achieving Vision 2030 itakuwa ngumu sana. But with the President William Ruto, he is on a high speed to ensure that Vision 2030 is taking place. How and why? Miaka 10 ambazo Uhuru Kenyatta amekuwa president, ukiangalia hata construction of roads, it was poor across the country. Transport sector was poor across the country, if not in central Kenya. Tukiangalia mambo ya agriculture was poor and everything was going down. But with the President William Ruto, and in fact, since independence, it is only President William Ruto who has considered the Western region, who has accommodated the Western region of this country and given them distribution of resources equally. Na mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba wale ambao wanafikiria kwamba Vision 2030 ni mchezo, saa hii ukiangalia vizuri, angalieni penye barabara zinajengwa saa hii Kenya, hazijengwi Nairobi peke yake. Ikiwa unatoka mkoa wa Magharibi, kuna barabara zinajengwa. Angalieni venye wanazindua mambo ya maji na farming. That is why we are saying that if we focus on electing President William Ruto for the second time, hii mambo ya Vision 2030 itakuwa haraka sana. Lakini before President William Ruto tulikuwa na shida ambapo the president who was in power alikuwa anapeleka resources in one part of the country, ikaonekana kwamba sehemu zingine hazipati transport sector, na saa hii they are on the run to ensure that watu wa Western Kenya they are not getting development, and that is why wanakuambia saa hii Ruto ni mbaya, na wewe uko hapo unakuja hapo unasema ngengenge, sitaki Ruto, sijui one term, one term, one term. The target is not Ruto. The target ni kwamba the people of Western Kenya wasipate development. Saa hii wanasema vijana kwamba ati tuingie pale tuseme tuko kadi, tupigie hii serikali kura iende nyumbani. Na nimeona vijana ambao wanasema wako kadi, hata kura hazijafika 23 million. We only have 22 million registered voters in Kenya. And if IEBC is going to register more voters, it is going to register maybe 3 million. Therefore, as I conclude, Mr. Speaker, hata najua wewe unajua mambo ya serikali ya Kenya. We are not going to allow ya kwamba maendeleo ikue mahali pamoja. Tunasema ya kwamba maendeleo itembee across the country so that kila Mkenya, hata mwenye ako Turkana, mwenye ako Nandi, mwenye ako Busia, afeel ya kwamba he is in a country led by the rule of law. Thank you.
Wanasos.